Umuhimu wa sifa na kuabudu, sababu saa zingine makanisani, nyumbani, mahali popote, sehemu yoyote, ukimkuta mtu ameingia kumwabudu Mungu na kumsifu Mungu, wengine humcheka, wengine humshangaa. Na hata kanisani wakati mwingine unakuta watu wako ibadani wanamsifu Mungu, wanamwabudu Mungu, wengine wamekaa, wengine wametulia kabisa, wamerelax, na wengine wanalala kabisa, lakini hawachukui hatua, wakati hawajui ya kwamba hiyo ni zoezi mojawapo ambayo linawafanya ili Mungu ainuke. Maana anaitwa Bwana wa sifa, anashuka, sifa zinamleta, zinamshusha, zinamleta. Sasa akija ili afanye uchaguzi, anakukuta wewe ndio yule umechoka, yaani umechoka nyumbani, umechoka na ibadani, umechoka kila sehemu. Hata mtu anapookoka, malaika huko mbinguni huacha shughuli zote na kazi zote na usalutu kwa sababu ya huyo mtu mmoja ambaye ameokoka, ili Mungu apewe sifa, anaokoa na anaponya. Na mimi nataka uelewe jua hili swala la kusifu na kuabudu, ulielewe vizuri. Usiwe unaenda tu ibadani alafu na kuangalia watu unasema ah, show ya leo. Hapana, akaa vizuri, nenda ukamsifu Bwana, nenda ukamwabudu Bwana, nenda ukamtolee Bwana, nenda ukamtumikie Bwana. Hebu kila mtu ahakikisha ya kwamba anatengeneza nafasi yake ambayo itakuwa ni nzuri mbele za Mungu siku zote za maisha yake. Umuhimu wa sifa na kuabudu. Umuhimu wa sifa na kuabudu. Pointi ya pili, sifa na kuabudu huleta uwepo wa Mungu. Sasa unapoenda tu unakaa, uwepo utakujaje? Unaposifu katika roho na kweli, katika imani yako, unapoabudu, uwepo wa Mungu unashuka, uwepo wa Mungu unakuja, aidha nyumbani kwako, kazini kwako, ofisini kwako, mahali popote uliko, uwe njiani, uwe kwenye usafiri wowote, uwe kanisani, sehemu yoyote unaweza ukafanya ibada. Kesheni mkiomba, sio mpaka iwe usiku uende. Pengine hata hutaweza vita vya usiku na haujafundishwa uweze kuelewa nguvu ya maombi ya usiku, ili uweze kuweza kuelewa mambo yanayotendeka katika usiku wa manane. Sasa nachukua hatua kukuelekeza juu ya umuhimu wa sifa na kuabudu inavyoleta uwepo wa Mungu, inavyoshusha uwepo wa Mungu. Sifa na kuabudu huleta uwepo wa Mungu. Sifa na kuabudu huvutia uwepo wa Mungu kwa mtu, kwa watu, kwa familia, kwa kanisa. Na hili ni jambo la muhimu. Tunaabudu Mungu. Tunapomwabudu Mungu hushuka na kuijaza mahali pale kwenye ibada, utukufu wake unashuka. Wakati fulani na majira fulani, utukufu wa Mungu ulishuka mpaka makuhani walishindwa kuendelea kufanya kazi. Kwa hiyo wakati mwingine kama kuna vitu ambavyo vinakuja kukusumbua moyo, kukusumbua kwenye maisha, wewe amua tu, yani chukua hatua, mwabudu Mungu, msifu Mungu, utashangaa kitakachofanyika, kitakachotokea. Sifa na kuabudu hukinga dhidi ya adui. Kwa hiyo unaposifu na kuabudu, inakutengenezea wigo, inakuwekea ulinzi, unafunikwa na ule uwepo wa Mungu na nguvu za Mungu. Kwa hiyo adui anapokuja hakuoni, anakutana na wingu, sijui ni ukuta wa moto, I don't know. Inategemea ni kipi Mungu amechagua iwe protect, ikuprotect wewe, ikulinde wewe, ikutunze wewe dhidi ya hila za adui. Kwa hiyo unapomsifu Mungu na kumwabudu Mungu, unapewa wigo, unawekewa beria ili adui asivuke kuja. Kwa hiyo akija anakutana na ukuta. Sasa atakutana na ukuta wa moto, tajua yeye mwenyewe. Lazima agonge mwamba aruki. Mwana wa Mungu umetunzwa, mwana wa Mungu umelindwa, mwana wa Mungu umefunikwa. Oh my God, neema ya Mungu ni ya kipekee sana katika sifa na kuabudu. Inuka, chukua hatua, iwe kanisani, usiwe mtu wa kawaida. Wengine wanasifu, wengine wanaabudu, wewe unakula miayo, unakula miwa, wanasema unakula miayo, eh? Ni hatari sana. Inuka uwe mmoja ambaye utachaguliwa.